Tuna hela, acha hizo dharau.
Kuwekeza hapa.
Acha hizo dharau.
Dharau. Usiniambie dharau, wewe ni mdogo sana. Usiniambie dharau.
Sasa kuna mwekezaji ambaye yuko hapa Katoro amechukua eneo la CCM akawekeza, alivyomaliza akapata tamaa, wakatafuta eneo lingine. Eneo lingine likawa ni uwanja wa mpira. Sasa hakumefanyika hizo anazoziita taratibu. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa. Sikushiriki, pengine sikupata mwaliko au sikuwepo. Walioshiriki walishiriki. Baada ya kushiriki anasema ana mkataba, lakini ukiuliza mkoani hawaelewi, ukiuliza HQ taifa hawaelewi, huko kwenye baraza la wadhamini hawaelewi. Kama tulienda kwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu akasema hawaelewi kama secretariat, it means haliwezi kwenda juu. Lakini sisi hayo ya Chama cha Mapinduzi na biashara yao hatuulizi. Lakini mimi nimekulia Katoro naifahamu, nimekulia huku, nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa. Ni mji mkubwa na ni wana CCM wengi, na lile eneo linajulikana ndio eneo la michezo. Tuna ngoma za kienyeji, tuna mipira watoto jioni na nini, mazoezi ni afya. Sasa baada ya kukamilisha zile taratibu za kwake anazoziita zimekamilika, akaenda kubomoa yale maeneo yaliyokuwa pale yamezunguka ule uwanja. Baada ya kubomoa, ikatokea ile vurugu, zikachoma nyumba za serikali, ofisi ya mtendaji wa kijiji na nini na nini, zikachoma zote zile ofisi pale mbele. Baada tu ya kuchoma, yeye baada ya wiki moja kaleta gireda kaanza kukwangua bila kushirikisha serikali. Mtendaji hajui, tuna mamlaka ya mji mdogo hajui, hakuna mtu anayejua, mbunge wala mtu yoyote. Anajua yeye na mtu mmoja, mwenyekiti sijui wa kata wa Chama cha Mapinduzi. Wakaanza kubomoa, ndo ugomvi ulipoanzia. Wale watu wa serikali wakamwambia, wewe kama unasema umepewa hili eneo, hili ni eneo la serikali, kwa nini unabomoa? Anawaambia mimi nafanya kazi na Ikulu, mimi nafanya kazi na mkoani, mimi nafanya kazi na wilayani. Tukaona hayo maneno ikiguswa Ikulu ni sehemu kubwa sana takatifu, kila mtu tunaitegemea, ni sehemu ya haki. Tukasema sasa sisi halmashauri hatuwezi kuamua makao makuu, ni vizuri twende tukaone eneo, lakini nyinyi halmashauri kama wataalamu kwanza mtuletee vibali. Pale kuna jengo sijui maduka 500 kuua kabisa ule uwanja. Na tunauliza halmashauri alternative, kama unaua ule uwanja mnapeleka wapi? Na Katoro hapa mnafahamu kuna majanga ya moto, mji umejaa, lakini kuna michezo pale. Ili uue ile uwanja, kama mmiliki kaamua kubadilisha matumizi, kwenye mchoro inaonyesha ni uwanja wa mpira football. Sasa nyinyi kama mmeruhusu humu ndani abadilishe, mtuambie alternative yake mmepeleka wapi? Wakasema sisi kweli kuna barua ililetwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Baada ya kuleta tukaijadili kwenye.